Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe kwamba jifunze kuwabariki watoto wako na kuwaonya na kuwaongoza katika misingi mizuri kwa mbinu hizi. Kuna watu leo duniani wamejikuta watoto wao wameharibika, wamekuwa waraibu, wanaishi maisha yasiyopendeza, hawana maono, hawana mwelekeo. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Isaya 54:13, maandiko yanasema watoto wako watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Lakini pia ukisoma Mithali 22:6 inakwambia mfundishe mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Lakini Mithali 29 inakuonyesha kwamba maonyo ya mtoto ni kitu cha msingi, kwani kitamtengeneza awe wa thamani bora na atakayefanikiwa hapa duniani. Ndio maana maandiko yamesema watoto wamheshimu baba na mama ili wapate miaka mingi na heri. Lakini mzazi uwe tayari kumwongoza katika njia inayofaa ili awe mtu mkuu. Lakini yote kwa yote, Mungu amekupa mamlaka wewe mzazi, kwa sababu wewe ni Mungu wa pili wa kumtengenezea future mtoto wako. Usisubiri alaaniwe na ndugu, usisubiri alaaniwe na jamaa, usisubiri alaaniwe na marafiki, usisubiri alaaniwe na wachawi wabaya, maadui. Unasubiri nini? Maandiko yanasemaje juu ya kinywa chako na hatima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako dhidi ya watoto wako? Hebu angalia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 ule mstari wa 20-21, anakuambia hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kumbe una nguvu kwenye ulimi na ukiupenda utakula matunda yake. Lakini si hilo tu, ukisoma pia kitabu cha Mithali 6:2, Mithali 13:2-3, zote zinakupa mamlaka ya kinywa chako kuweza kutamka baraka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 inakwambia kwamba hakika amekupa mamlaka ya kutamka chochote kitakachofungwa duniani na mbinguni kifungwe, kitakachofunguliwa duniani na mbinguni kifunguliwe. Lakini si hilo tu, amekupa yale mamlaka. Ukisoma kitabu cha Zaburi, amini cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza mpaka 14, anakwambia na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Tamka, uzao wa tumbo langu imebarikiwa. Hem, tupige picha tukumbuke pale kipindi kile Mariamu amembeba Yesu. Alivyokuwa amembeba Yesu akamtembelea ndugu yake Elizabeth, ambaye alipofika kitoto kichanga kikaanza kucheza ndani ya tumbo la Elizabeth ambaye ni Yohana. Sasa hebu angalia, mama akatamka maneno ya baraka, akajawa na Roho Mtakatifu, akaanza kumbariki Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wewe ni wakati gani ambapo uliwahi kabla ya mimba kubariki mimba itakayokuja? Na ukiwa na mimba, ni lini uliwahi kubariki mimba yako? Baada ya kuja kujifungua au kabla ya kujifungua, ni lini ulianza kuwatamkia watoto wako baraka? Lakini ukiachana hicho, baada ya kujifungua, ni lini umewatamkia watoto wako baraka? Kumbuka Mungu anatueleza wazi kwenye kitabu cha Yeremia 1:5, anakwambia kabla ya kuzaliwa na alikujua, nikakutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Hebu angalia, Yeremia bado yuko tumboni, lakini Mungu anambariki na kumtakasa. Yesu akiwa tumboni anabarikiwa. Hebu angalia Yohana akiwa tumboni anabarikiwa. Wewe ni lini umewabariki watoto wa tumbo lako au uzao wa tumbo lako? Unachotakiwa, anza leo kutumia kinywa chako. Kumbuka wewe hapo ulipo, mwili wako unaweza uwe ni hekalu la Mungu au hekalu la shetani. Ukiwa unatamka baraka, wewe ni hekalu la Mungu. Ukiwa unatamka laana, wewe ni hekalu la shetani. Ukijiona wewe ni mzazi, unawatamkia laana watoto wako, unawatukana watoto wako, wewe ni hekalu la shetani. Ina maana umekuja duniani kulaani watu. Maisha ya watu wengi duniani, tunapokasirika huwa tunatamka maneno ya ovyo. Lakini ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20, anatuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lazima tufikie hatua tumwamini Mungu anachokitamka juu ya baraka. Mungu ni upendo.
Ndio maana akasema tuwapende hata maadui zetu. Muda mwingine mtoto wako amekosea, badala ya kumlaani, kumtukana vibaya, emkarishe chini, muonye kwa lugha nzuri ya kumjenga, ila sio lugha mbaya ya kumdunisha na kumfanya baadaye aje awe mkia asiwe kichwa. Yale maneno unayoyatamka, kauli unazozitamka, vitu unavyovifanya, matendo unayoyatenda wewe na unayomtendea mtoto, yale yale ndio yatakuwa ni majibu na matokeo ya maisha yake. Ukimnyanyapaa mtoto atanyanyapaliwa, na yeye atakuwa ni chanzo kibaya cha unyanyapaaji, kwa sababu laana tunazitengeneza sisi wenyewe. Mungu hajawahi kumpiga mtu laana kwa sababu ya dhambi zetu, kauli zetu, mawazo yetu, hisia zetu, maneno yetu, njia zisizompendeza, zisizobariki. Kama Mungu amekwambia wabariki maadui, ukisoma kitabu cha Mathayo 5:44, kwa nini usiwabariki watoto wako? Kama Mungu amesema usihukumu, usije ukahukumiwa, kwa nini unawahukumu leo watoto wako? Mathayo 7:1. Kama Mungu amesema tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Mungu atatusamehe, Mathayo 6:14 mpaka 15, kwa nini wewe usiwasamehe watoto wako ukawafundisha kwa ustaarabu? Kama Mungu amesema hakika tunapowaombea watu wanaotuudhi tunabarikiwa, kwa nini sisi tusiwabariki watoto wetu ili tubarikiwe? Kama Baraki alitaka Balaam awalaani wana wa Israeli, lakini kwa sababu walikuwa wamebarikiwa na Mungu akajikuta amewabariki na baraka zile zikafanya kazi. Kwa nini wewe usibariki watoto wako? Kama Mungu amekwambia Mithali 18:20-21 kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, kwa nini usitamke uzima juu ya watoto wako, na wakati majirani, ndugu, jamaa, maadui wao wanataka wafe, wanataka waangamie, wanataka wateseke, wanataka wasifanikiwe, wanataka waferi mtihani, wanataka wasiwe watu wakuu, wanataka wasiwe nyota, wanataka wasipate kazi. Wewe kwa nini usitamke leo, mtoto wangu umepata kazi, leo umebarikiwa, leo ni nyota, utakuwa mtu mkuu, umefanikiwa, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utainuka na kuangaza, utakuwa nyota kila mahali, kama nyota ya Yesu Kristo ilivyong'ara upande wa mashariki, Mathayo 2:9 mpaka 12. Watu wa dunia wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Na mimi leo mtoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye ndani yako atavuta nyota ya mashariki. Watu wataleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu, kama Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 inavyosema, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa, umebarikiwa, utabarikiwa, umebarikiwa. Unamtamkia baraka rafiki yangu. Jitamkia hata wewe rafiki yangu. Watu wengi wa Mungu leo wamekuwa ni majumba ya mapepo kwa sababu hatutamki baraka juu yetu, uzao wetu. Tumekuwa ni chanzo cha kuzalisha mapepo. Unapokuwa unatamka kauli chafu, unapokuwa unawasingizia watu, unapokuwa unanena uongo, unapokuwa unawalaani watu hata waliokutendea mabaya, ndugu yangu, wewe unafungulia jumba la mapepo kwenye maisha yako. Leo ukibadilisha fikra zako, ukibadilisha kauli zako, ukibadilisha maneno yako, ukabadilisha mtazamo wako, ukabadilisha mwelekeo wa maisha yako, ukabadilisha imani yako juu ya Yesu Kristo, ukatembea na uhakika wa maandiko rafiki yangu, bila kuenenda na hisia, ukaenda na neno, na kupa uhakika utaanza kumwona Mungu akishuka mzima mzima kwenye maisha yako. Kumbuka wako malaika wanaweza kukusaidia. Watu wa dunia wanatumia majini. Kumbuka Roho Mtakatifu yupo anakusaidia. Watu wa dunia wanatumia shetani. Kumbuka wewe una Mungu, una Bwana wetu Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Ndugu yangu, ipo damu ya Yesu. Watu wa dunia wanatumia damu ya ng'ombe, damu ya wadudu na wanyama. Ndugu yangu, nataka nikwambie, upo msalaba wa Bwana wetu Yesu. Watu wa dunia wanatumia ishara ya misalaba ya makaburini. Leo badilika rafiki yangu, bado una nafasi ya kuwa nyota. Kinywa chako ndo kinachotangua uchawi. Kumbuka maandiko amesema kwenye kitabu cha Isaya Sura ya 44 24 25 nakwambia Mungu ndo anayezitangua ishara za waongo na kutia wazimu waganga. Kumbuka waganga na wachawi na washirikina wanatamka maneno, wanaleta mambo ya giza. Na wewe kwa nini usitamke maneno ukabatilisha kila kitu cha kichawi? Tuna vitabu, tuna maelekezo ya kiroho, tutafute na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Shalom.